Nilikuambia Mikoi Kisugu ameshiriki swala la kwenda kuiba kitaulo. Huyu hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Kaka, hongera kwa kazi kubwa uliyofanya jana.
Asante, asante.
Hongera sana.
Kazi ilikuwa nzuri, lakini tulishirikiana kwa sababu jana nimekupa lifti.
Ndio umenipa lift kwenye gari ya ile gari Kenta ile ambao huko nyuma huko halina hata kitu chochote.
Mpira umeangalia. Ngoja basi. Sawa, lakini Mbagala umefika.
Nimefika salama.
Eh?
Kaka, nimetoka kuambia Watanzania kama kuna ushindi Simba amepata wa jasho na damu ilikuwa ni jana, ushindi ambao umepatikana nje ya uwanja.
Eh. Eh. Mm.
Nimewaambia Watanzania, nisiwe mnafiki.
Mm.
Nimewaambia kwamba Mikoi Kisugu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nyuma ya goli la Dodoma Jiji na ameshiriki kumtuma yule mtoto achukue kile kitaulo akiwa na KMZ Wanda, na kitaulo kilitoka kikaja pale juu na kikaondoka, mkaondoka nacho.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hongera sana kaka kwa kazi kubwa.
Asante. Kwa hiyo unajisikiaje baada ya Simba kupata yale matokeo?
Nimejisikia vibaya baada ya kuona refari wa mchezo.
Kwani wewe jana ulikuja dhamira yako kubwa ni nini?
Dhamira yangu jana kuja katika maeneo ya KMC
Mm.
ilikuwa ni kuhakikisha naangalia Dodoma Jiji wanakwenda kufanya nini, kwa sababu Dodoma Jiji nilivyokutana naye alitufunga.
Aha. Sasa ngoja twende taratibu. Yaani kwa kufanya maanisha kwamba kuja kulima, kufanya na maanisha kwamba kuja kuangalia kupanda minazi. Yaani we kabisa kilichokuleta jana kutoka kwenu kule Mbande mpaka KMC nini?
Kuja kuangalia Dodoma Jiji,
Wanafanyaje?
timu ya makao makuu,
Kuja kuangalia wanashinda wanafungwa.
wanashinda,
Matokeo yake
wakadhulumiwa.
baada sawa. Wewe ulijisikiaje baada wao kudhulumiwa?
Niliumia sana, nisiye mnafiki, nimeumia sana.
Uliumiwa? Sifa kwanza Kizinga ni kupongeze kitu kimoja sana.
Naam,
Vizuri unavijua.
ndio
Na ubora na thamani ya ligi NBC unaijua. Na ndio maana jana Kizinga ukalazimika kutumia nauli yako kwenda kuangalia burudani. Ulijua kabisa unapokwenda kuangalia Simba na Dodoma Jiji, huwezi ukamtabiria mtu mmoja ubingwa na Dodoma Jiji anaweza kufanyaje akashinda.
Dodoma Jiji atashinda. Ndio,
Kwa sababu unajua kabisa Dodoma Jiji mshindani.
ndio
Na uwezo wa Dodoma Jiji unaujua kwa sababu umetoka kuwafunga Dar es Salaam Young Africans.
sahihi.
Chuma ngapi?
3-2.
Kafa nani?
Mimi nimekufa, nimekufa na utakufa.
Kwa hiyo ulifikiria kwamba Dodoma Jiji atakwenda kuwapiga wazee wa Dar, ndivyo sivyo?
Nilijua anakwenda kukuua na wewe.
Kwa hiyo Simba akawa mtetezi. Unavyosema kazulumu, si ndio? Lakini katika kudhulumu kwa kuteteaje kutetea
Nani kanitetea?
Simba.
Mikoi.
Sasa nakuachia ujumbe wa mwisho. Hii usimwambie mtu.
Mikoi, Mikoi.
Hii nakuachia ujumbe wa mwisho usimwambie mtu.
Kabla ya kuniachia usiondoke na mimi sijakufa.
Nisikilize basi. Sikiliza basi, hii ujumbe mzuri.
Naam. Naam.
Kasome Isaya 54:10-13, maneno ya Mungu.
Sawa, utakwenda. Lakini ngoja kwanza. Njoo. Mikoi, njoo kwanza. Njoo kwanza. Wakati mimi nataka kwenda kuisoma Isaya, lakini na wewe nikuagize sasa. Nenda kapitie marejeo ya lile tukio la penalty. Nenda karejee katika sheria za sheria 17 za mchezo, sheria za ndani ya eneo la 18 au la penalty.
Kwanza leo Kizinga, ngoja ngoja Kizinga, unapotosha watu kupitia Ngwale.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Sipotoshe.
Penalty haiko kwenye sheria.
Umeingilia mazungumzo. Sawa.
Kwenda kufanya maamuzi ya penalty iko kwenye kanuni.
Sawa, twende kwenye kanuni.
Ngoja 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 basi, ngoja basi.
Twende kwenye kanuni.
Sasa kama hiyo ngoja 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 basi tulia ngoja.
Kanuni ipi? Unanikata upepo.
Unafahamu sheria kanuni za mpira?
Nafahamu. Wewe unafahamu?
Ile ilikuwa penalty sio penalty?
Wewe unafahamu?
Ngoja, ilikuwa penalty sio penalty?
Twende swali kwa swali. Wewe unafahamu?
Nafahamu.
Unafahamu? Niambie ni kanuni ipi inayomruhusu mchezaji kuingia ndani ya eneo la penalti kabla mpira haujapigwa? Niambie, ni sheria ipi?
Haipo hiyo kanuni.
Haipo. Kwa hiyo Karim Mpanzu kuingia ndani ya eneo la 18 wakati Chama hajapiga alikuwa amevunja kanuni.
Kwanza unamsingizia Elie Mpanzu. Na kwa sababu ngoja basi.
Kaka, ushahidi tunao.
Kwa sababu ulikuja pale na dhamira yako kutaka kuiona Simba ifungwe, mentality yako ikabadilika. Kwa hiyo hukuwa katika makini kufuatilia yale matukio.
Kwa kuingilia mchezo.
Hakuingilia mchezo.
Kaka
Amekwenda rebounds, imepigwa, mwamba amefanyaje?
Kaka kuingilia mchezo.
Ulikuwa unalia, nilikuwa unalia.
Ilikuwa ni penalty halali?
Yes, clear penalty.
Clear penalty.
Clear penalty. Hakuna tafsiri yote ya sheria wala kanuni inokataa kwamba ile sio penalty. Wanakuja na hoja Mpanzu aliingia. Hiyo ndio hoja yao na hoja ya kitoto.
Wewe ukuona kama kaingia?
Mimi sikuona.
Tukuonyeshe.
Onyesha tu.
Tukiona kaingia.
Naam.
Tukiona kaingia.
Tukiona tukaingia kwamba sheria kanuni mwamuzi atakuwa kufuata.
Huyu mwamuzi ni miongoni mwa waamuzi ambao wamefungiwa.
Hatujakuuliza sifa za waamuzi.
Sawa. Mwamuzi alifungiwa. Kaka Elie Mpanzu.
Bwana mheshimiwa anasema kama aliingia ungemtoa.
Punguze. Okay. Kaka, angalia anakotokea Elie Mpanzu.
Anakotokea nje ndani.
Angalia basi. Wewe unasema kuingilia mchezo.
Ngoja basi. Ngoja, kuna lugha.
Sawa.
Umesema hivi, angalia alikotokea.
Sawa.
Kuna angalia alikotokea na alipokuwepo. Ni vitu viwili.
Sawa.
Ngoja tuende taratibu.
Angalia alipokuwepo. Sasa angalia huku.
Usibadilishe kauli.
Sawa.
Ya kwanza umesema angalia alivyofanyaje.
Sasa tukio uliangalia sasa alikotokea.
Ngoja basi, ngoja Kizinga. Ngoja basi.
Sawa.
Alikotokea maana yake alikuwa nje ndani.
Sasa tunaposema alikotokea
Ngoja basi. Kutokea ni jambo la namna gani?
la kuingilia kati mchezo.
No, kutokea ngoja basi.
Angalia huku sasa, wewe tatizo hutaki kuangalia huku.
Kizinga sasa hivi yuko posta, ngoja basi.
Mimi nimekuambia uangalie nini?
Kizinga sasa hivi yuko posta, lakini ametokea wapi?
Makumbusho.
Kwa hiyo Elie Mpanzu alikuwa nje ya 18 baada ya kupigwa akatokea wapi?
Sio baada ya kupigwa, kabla hajapigwa.
Asalamu alaykum.
Neno moja kwa Kisugu bwana.
Nimpongeze moja kati ya mashabiki bora wa Simba Sports. Mimi mara nyingi huwa namwambia Mikoi Kisugu ni moja kati ya mashabiki bora kabisa wa Simba Sports ambao ubora wao unakuja kwenye eneo moja. Mikoi Kisugu huwezi kumkuta kuwa chanzo cha migogoro ya klabu yake. Utofauti wake uko hapo. Klabu ina migogoro, yeye atakaa pembeni, haimuhusu. Atasimama kama shabiki, kama mwanachama, kuwahamasisha wanachama na mashabiki kusapoti timu. Kwa hiyo ni moja kati ya mashabiki bora, lakini leo hii ameweza kuficha madhaifu ya mwamuzi, ameweza kuficha madhaifu ya Elie Mpanzu, na ameshindwa kusema ukweli kwa sababu iko kwenye faida yake yeye. Kwa hiyo tunampongeza aendelee kusimama hapo, lakini vita ni kubwa mpaka kufikia mwisho wa ligi tutakuwa tumeshuhudia vitu vingi sana.
Bana, mnyama yupo kileleni.
Ya mnyama yupo kileleni, yupo kwa muda. Naamini siku ya leo tutakwenda kumshusha pale.
Kama kawaida.
Lakini haitakuwa rahisi kwa sababu Namungo sio timu nyepesi kama wanayanga tunavyofikiria wengine. Hii lazima tupambane. Namungo sio timu nyepesi, Namungo ni timu ngumu. Ugumu wa Namungo utakwenda kuuona leo. Namungo nyuma yake kuna watu. Niamini mimi, hii vita imeshakuwa ngumu. Namungo tuna taarifa zao kwamba nyuma yao kuna watu wamewapa kazi, kwamba hakikisheni huyu mtu safari yake ya kuelekea kuwa champions wa ligi inaishia hapa.
Mechi za mwisho ngumu sana hizi.
Ngumu, na ndio maana tunawaambia wana Yanga, hii ni vita, lazima tupambane kweli kweli. Huyu Namungo unayemuona leo, nyuma yake kuna watu wamempa kazi. Licha ya yeye kuwa anazitafuta alama tatu, bado kuna watu, ziko taarifa tumepata. Namungo kaahidiwa kitita kikubwa cha fedha kama endapo atamfunga Young Africans, kama endapo atatoa sare na Young Africans. Kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba mechi ya leo tunakwenda kushinda. Lakini pia lazima tujue sisi tunakwenda kama watoto yatima. Mtoto yatima anakwenda kupambana kivyake. Vita ya mtoto yatima, vita ya mtoto wa kimaskini katika maisha ni vita ngumu mno. Anakwenda akiwa kama jeshi la mtu mmoja. Leo hii tunasema hivyo sisi kama watoto yatima au watoto wa maskini, kwa maana leo hii angalia michezo ya Young Africans inavyokuwa migumu, lakini kuna wenzetu mpaka sasa hivi wana uhakika kila wanapoingia uwanjani kuna msaada mkubwa wanaopata. Sasa hivi sio football.
Mechi ya jana uliona ilikuwa ngumu.
Ndio hiyo ninayosema mimi, sio football tena sasa hivi. Nenda kaangalia mchezo wa jana, utakumbuka kwamba hawa watoto wa matajiri wanasaidiwa kiasi gani. Linesman wa mchezo wa jana, na tumekwazika, lazima tuwe kweli. Linesman wa mchezo wa jana, referee wa mchezo wa jana wamekwenda kutuharibia mpira. Referee, kwa wale ambao hawajui, wakumbuke huyo ndio referee ambaye Ali Mnyupe alifungiwa kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Leo hii anapewa tena majukumu ya kwenda kuchezesha mchezo mgumu wa Simba dhidi ya JKT, dhidi ya Dodoma Jiji. Ni makosa makubwa hayo. Angalia kitendo alichokifanya. Unatoa penati ambayo sio halali, lakini vile vile katika upigaji wa ile penati mchezaji anaingilia mchezo. Kabla penati haijapigwa, wachezaji wa Simba wameshajaa kwenye eneo la ndani ya 18. Kisheria na kanuni hairuhusiwi. Aya, Dodoma Jiji wanakuja kupata kona dakika za mwisho. Mwamuzi kwa makusudi unawanyima haki yao. Ile ilikuwa wanaenda kupata bao. Kwa hiyo Simba ile penati walikuwa wameshakosa tayari. Lakini naamini katika dakika za mwisho Dodoma Jiji alikuwa anakwenda kushinda bao. Penati ya mwisho ile pale Dodoma Jiji wameshajaa kwenye eneo la Simba. Na umakini wa Simba ulikuwa mbovu kwa sababu hata kwenye kuzaa ile kona umeona wao, yeye kipa na mchezaji na beki wake wamechanganyana. Almanusura leo goli. Kwa tayari pressure ilikuwa ishakuwa kubwa. Kwa Dodoma Jiji jana wamenyimwa alama tatu. Walikuwa wanakwenda kupata alama tatu dhidi ya Simba jana. Lakini mwamuzi kwa mamlaka yake Kwa upendeleo wake, kwa mapenzi yake na timu aliyokuwa anaishabikia, amekwenda kuwanyima haki yao ya kupiga kona ya mwisho,
Wanasema Kizinga afungwa Dodoma Jiji, wewe unaumia kwa nini?
kwa sababu sheria na kanuni za mpira zimekiukwa. Sisi ni watu wa mpira, lazima tuseme ukweli. Wewe ni mtu wa mpira, kuna sheria ipi inayomwambia yule muokota mipira aende akamfanyie fujo goalkeeper? Kuna sheria hiyo? Muokota mipira ball boys anapokuwa amefanya makosa, mwamuzi anatakiwa afanye nini? Anatakiwa muondoe, si ndio? Goalkeeper wa Dodoma Jiji anakwenda kufanywa vurugu jana. Wewe umeshuhudia wakati anafanywa vurugu, magolikipa haruhusiwi kuwa na taulo za kujifuta jasho. Ball boys anakwenda kuiba taulo ya golikipa anapeleka nje, maana yake nini? Ametumwa na watu wa Simba, nenda kachukua lile taulo, linatuferisha. Tumeishi ndio maana tukisema kwamba Simba wanaishi ndani ya imani za kishirikina, muwe mnatuelewa. Leo hii wanamtuma yule mtoto akachukua taulo, maana yake ni nini? Ikafanywa ushirikina. Leo hii golikipa wa Dodoma Jiji akipatwa na umauti kwa sababu za kishirikina, ni nani atakayekuwa chanzo? Ni yule mtoto aliyechukua taulo, amekimbiza, amepeleka kwa kina Kisugu jukwani. Nimesikitika na nimempigia simu Kisugu. Kisugu, unashiriki kitendo cha kishirikina cha uchawi. Mzee wa Saruti wanashiriki kufanya ushirikina. Nasikitika. Nenda kaangalie kwenye ule mchezo. K Mziwanda muda wote yuko nyuma ya goli la Dodoma Jiji. Na yeye ndo ameshiriki kumwambia yule mtoto aibe taulo. K Mziwanda akishirikiana na Mikoi Kisugu. Leo hii taulo la golikipa lina watu wanaiba taulo. Tuwaambie bodi ya ligi, tunataka huyu refari achukuliwe adhabu za kisheria, afunguiwe na aondolewe kabisa. Kama unachukua taulo na refa anashuhudia, taulo la kwanza limeondoka kipindi cha kwanza, golikipa kaja na taulo la pili, kapita nalo tena watoto wale. Yote amekwenda kufanywa vitendo vya kishirikina. Soka letu tunalipeleka wapi? Na kitendo kilichokuja kutuuma zaidi, bwana mdogo mara baada ya kuiba tu lile taulo, mpira umekwisha, watu wa Simba wote wakamwita bwana mdogo wakamuokotesha fedha. Yani man of the match anakuwa yule bwana mdogo anaokota hela. Nikuhakikishie mechi ya Simba itakayofuata atakayeokota hela atakuwa refa.
Mechi ya Simba.
Refa ataokoteshwa.
Kwa nini?
Si ndio ilichobaki? Kama huyu ball boys anapewa fedha na watu wa Simba wanampongeza kwa kazi kubwa ya kuiba taulo la kipa, na refari yupo hajafanya maamuzi yoyote, huu ni msiba kwenye ligi. Yaani umekaa unaitazama sasa ligi ya NBC, Namungo anacheza na Yanga, Namungo wanakwenda kuiba taulo la golikipa Diarra, wewe linesman refari upo unashuhudia, unachekelea meno sasa na nje yote mbili. Unaona ni sawa hiyo? Lazima tupaze sauti kwa lengo la kuokoa mpira wetu. Waache Simba wacheze washinde vizuri. Wamesajili vizuri. Waache Yanga washinde kwa uwezo wao. Mwache Allan Okello, mchezaji anayetumia kipaji, mchezaji ambaye amebarikiwa uwezo kutoka kwa Mungu, aende akacheze vizuri. Sio uangalie mchezaji ambaye anatumia nguvu za uganga, nguvu za kishirikina, ndo unaenda kumfanya sasa akawe bora. Jana Chama angefunga lile goli, saizi nyimbo ingekuwa Chama. Lengo yote ni kutaka nini? Kumfananisha Allan Okello na Chama. Kwa lazima tupaze sauti kwa lengo la kuokoa mpira wetu.
Young Africans anarejea kileleni leo?
Yes, of course. Leo na niwaambie hili wana Yanga, hii vita ni kubwa. Tusiwaachie tu wachezaji, twende tukapambane. Vita hii ni kubwa. Naamini tukishikamana matawi yote kwa pamoja, tukashikamana wana Yanga wote kwa pamoja, naamini siku ya leo tutakwenda kukaa kileleni. Simba atakaa kwa muda mfupi, sio menele.